Na usafiri wa anga umesitishwa katika mji mkuu wa Nigeria, Abuja, kwa kipindi cha wiki 6 wakati uwanja wa ndege katika mji huo utakapokuwa ukifanyiwa ukarabati. Ndege zote zilizokuwa zikitumia uwanja huo zimetakiwa kutumia uwanja wa Kaduna, kilomita 190 kaskazini mwa Abuja. Shirika la ndege la Ethiopia, Ethiopian Airlines, ndilo shirika pekee la kimataifa lililokubali kutua mjini Kaduna. Mashirika mengine yakiwemo la Uingereza British Airways, la Ufaransa Air France, la Ujerumani Lufthansa, la Uturuki Turkish Airlines na Afrika Kusini South Africa Airlines yamekataa maelezo hayo. Mashirika haya yametilia shaka uwezo wa uwanja wa Kaduna kupokea ndege zinazofanya safari za kimataifa na usalama wa abiria watakaolazimika kusafiri kwa njia ya barabara kati ya Kaduna na Abuja. Wizara ya safari za anga nchini Nigeria imesema uwanja wa Abuja uliojengwa mwaka 1982 umeharibika na hakuna njia nyingine bali kujengwa upya.